Mradi ambao mnaoona mbele hapa ni mradi unaotekelezwa kwa fedha za tozo ambazo zimetolewa na serikali kuu shilingi milioni 250. Na fedha hizi zilielekeza kwamba tujenge majengo matatu. Tujenge majengo mawili pamoja na kichomea taka ambao ni jengo la wagonjwa wa nje ambalo liko mbele yetu hapa, lakini pia tuna jengo la maabara ambalo liko mbele pale na kichomea taka ambacho tuko katika matayarisho ya kukijenga, tutakijenga nyuma ya majengo haya. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu kimsingi ulianza mwezi wa 10 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 12, lakini haukuweza kufanya hivyo kwa sababu ya changamoto za malighafi za viwandani hasa mabati, ambao tulikaa kipindi cha takriban wiki 3 bila kuwa na mabati. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mradi huu utakapokamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaweza kuleta manufaa makubwa ndani ya kata ya Swaya na kuimarisha huduma za mama na mtoto katika eneo hili pamoja na maeneo ya jirani.
Alichotufanyia kwenye halmashauri yetu ni kitu kikubwa mno. Unavyoviona kituo cha afya, Mheshimiwa RC, kwenye tarafa yetu ya Usongwe, ukanda huu tulikuwa hatuna kituo cha afya hata kimoja. Mbalizi yote unayoiona ile hatuna kituo cha afya. Tulibahatika kupata kituo cha afya kwenye tarafa hii Ikukwa, ambako kwa kweli ni pembezoni mno. Kwa hiyo hiki kituo ni mkombozi mkubwa kwa tarafa yetu ya Usongwe, lakini hususan kwa kata yetu hii ya Swaya.
Mwezi wa pili angalau huduma zianze kutolewa. Kwa tarehe 25 mwezi wa pili DMO tunakujua. DMO Bwana Yahaya Msuya ni mchapakazi. Sema tarehe 25 mwezi wa pili we mlete mganga mkuu hapa, mteueni na manesi wawili watatu. Tunachoomba tu maeneo haya angalau kuwa na nyumba za kulala watumishi, msiache kuwapangishia nyumba, waweze kupata nyumba nzuri hapa, na hizi nyumba watapanga watalipa wenyewe. Nyie cha msingi tu kama kuna nyumba iko vizuri vizuri hapa, basi watumishi waanze kufika, anavyokaa kwenye kituo hapa aanze kukisimamia yeye mwenyewe mganga mkuu wa kituo hiki cha afya. Tunaye rais makini na tunaye mbunge makini, tunaye diwani makini. Kwa hiyo wote nyinyi mnao wako vizuri. Kwa hiyo hongereni sana na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi ninachoombeni kwenu, tuendelee kumwombea rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alileta busara kubwa ya kutuletea pesa kupitia kale kahela, anakuambia tozo ni hiki hivi na hivi, 1 2 3. Ile hela akaona kwamba watu wa Swaya hawana kituo cha afya, wanatembea kilomita 20 15 kufuata huduma za afya, akaleta hapa Swaya. Kwa hiyo huyo ndo mtu wa kumwombea sana, tumuombee kweli kweli, kwa sababu mambo yanayokuja mengine ni makubwa mno. Hapa sasa hivi baada ya mwezi mmoja niwaambieni na kidogo, tunatia tena milioni 250.
Kwa hiyo tunamshukuru sana huyu mama aliyetuletea hii huduma. Tunamshukuru sana, maana tulikuwa tunaenda mpaka Iyunga. Mtu kama unaumwa unafika mpaka kule Iyunga, utakuta na wenyewe madaktari hawapo, unaenda mpaka mkoani. Kwa hiyo tunashindwa kwa kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa huduma hii aliyotuletea. Zaidi zaidi tena tunaomba maji. Maji hapa ni kituo kidogo sana, maana tunapata changamoto kwa ajili ya maji. Hiki kituo cha maji kimebeba kijiji kizima. Kwa hiyo maji hatuna. Tunaomba sana msaada wa maji, na wenyewe tunapata shida. Asanteni.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.